Tulitaka wale wahusika walikuwa watekeleze, hasa tume ya SRC, kamati mbalimbali ya national government, na mambo haya ni mambo ambayo yanahusiana kuwezesha serikali za ugatuzi kufanya kazi. Tunaelewa kwamba serikali ya ugatuzi sasa iko miaka 10 na tunaingia miaka ya 15, na katika hayo miaka 10 kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kama serikali ya ugatuzi. Kuna mengi ambayo yamefanikishwa kwa sababu ya hii ugatuzi ambayo tumepewa na hii sheria mpya ya miaka 20, miaka ya 2010, na kuna mambo mengi pia tumeona kwamba inataka kuwa improved. Mojawapo kama tunavyojua serikali kuu iko na three arms. Kuna bunge, kuna mahakama na vile vile kuna executive. Na ugatuzi tuko na mikono miwili ama two arms of government, kuna bunge na kuna executive. Ukiona national government, sheria imetenganisha hayo sehemu tatu ya serikali, lakini ukikuja katika serikali ya ugatuzi kuna mambo mengi ambayo hii sheria inatakana ifanywe, ibadilishwe ili tuweze kufanya kazi yetu kama madiwani, hasa kupatia uhuru bunge ya ugatuzi kuweza kufanya kazi yake ya kutunga sheria, ya kuweza ku oversight executive na kuweza kuwakilisha wale ambao wametuchagua. Lakini kwa sababu ya sheria ambayo tuliomba katika miaka 10 iliyopita iweze kurekebishwa ili kuwezesha hii county assemblies iweze kufanya kazi, hayakufanyika. Kwa hivyo sisi kwa mwito wa kaunti 47 ya nchi hii kwamba matakwa yetu ama makataa ambayo yale tumetoa ama maombi yale tumetoa hayajatekelezwa mpaka saizi, baada hata sisi kupeleka maombi hayo katika ofisi mbalimbali yanayohusika, tukasema tuungane na wenzetu kaunti 47 tusitishe kazi ya county assembly ya Mandera mpaka mambo hayo ambayo sisi tumeomba ili kutuwezesha sisi kufanya kazi zetu yasikizwe na yatatuliwe.
We also demand from the government that county assemblies, which are today at the mercy of the county executive, to be given financial autonomy. We are also demanding that MCAs earn peanuts and MCA earns 15% of the governor's salary. We demand and we appeal to the president of this republic that the MCAs salaries and benefits be reviewed upward, and it should be made a minimum of 40% of the governor's pay, because MPs earn 45% of the president's pay. We also demand, since election, 9 months down the line, more than 4 members have lost their life. We also demand that MCAs be given armed security, bodyguards, like any other politician in this country. We also demand MCAs who have served more than 2 terms, like our counterpart at the National Assembly, be given pension. We also demand, like the women reps in the National Assembly, our honorable ladies who have came as a result of affirmative action be given affirmative fund to ensure developments, to ensure social transformations takes place at the grassroots level. And we also request and demand from SRC to immediately reinstate plenary allowances and remove the capping of mileages